Pokea mafunzo ya kutumia umeme kwa njia salama baada ya kijiji hicho kupata umeme kwa mara ya kwanza. Wakizungumza na wanahabari, baadhi ya wakazi hao wakiongozwa na Victrin Atieno wamesema kuwa hali ya uchumi sawia na usalama inatazamiwa kuimarika kutokana na hatua hiyo.
Kwa leo tumekuja hapa ili tuongee na wananchi na wateja wetu kuhusu jinsi watakavyoweza kupata stima na kuitumia na pia jinsi wanaweza wasiliana na sisi. Huu mradi wa hapa umeletwa hapa kwa ushirikiano wa shirika la REREC na Kenya Power, na wananchi wamewekewa stima, tumewekea meters. So leo ni kuwaelimisha tu jinsi ya kutumia huo moto na jinsi ya kuwasiliana na Kenya Power kama watakuwa na jambo lolote. Kwa mfano stima ikipotea, kwa mfano mita ikiwa na shida, kwa mfano wakitaka kununua token na wasiweze kupata ile token.
Wakati ule nilipokuwa nikianza, nilipokuwa nikicollect yale majina ambayo watakuwa beneficiaries wa hii stima, wananchi walikuwa wanasema sisi hatutaki stima, ati stima itatuua, stima inaua watu. Stima tukishapata tutawaletea elimu ya kutumia vile mnaweza tumia stima. Kwa hivyo msiogope kujiandikisha ili tupate stima. Tujitokeze, tujiandikishe, hakuna stima itaua mtu, tutafundisha vile tunaweza tumia hizi stima.
Watu walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana, manake wanatamani biashara sana sana, kama wamama wanatamani kutengeneza hata kama ni barafu wapeleke shuleni. Wengi sana wanatamani, biashara ni nyingi sana ambayo inafanywa na stima.
Shukuru kwa huu moto wenye Viki ametusaidia kupata, kwa sababu tulianza kuapply huu moto tokea 2013, tuka-apply tena 2017, tuka-apply 2019, lakini hatukupata huo moto. Kufikia 2021 Viki akaanza kuchukua hii process ya kutuletea moto. Hii mafunzo ya stima itatusaidia kwa sababu hata kupitia kwa watoto kusoma itakuwa rahisi, sababu akiwakisha taa ya stima kwa kustadi kwake kutakuwa kwa rahisi.
Mamia ya wanawake